Advance TV.
Shinikizo la damu ni kuwepo na mgandamizo mkubwa wa presha ambayo inakuwa kwenye kiwango cha 140 chini ya 90 au zaidi pale mtu unapopima presha yako kwa mara ya kwanza.
Afya yangu ndani ya Advance TV.
Na mara nyingi dalili za shinikizo la damu, mara nyingi watu huwa hawapati dalili hizo, lakini kwa wachache ambao wanapata ni kwamba kusikia kichwa kinauma sana, kifua, ama kusikia kizunguzungu au kuchoka. Lakini kwa watu wengi kama nilivyosema awali, dalili hizi huwa hawazipati. Ndio maana tunasema ni ugonjwa ambao unaua kimya kimya, au kwa jina la kizungu wanasema silent killer. Sasa nini kinachosababisha? Kuna visababishi ambavyo vinajulikana na ambavyo havijulikani. Hata tukizungumzia tu ambavyo vinajulikana, tukiangalia kwamba umri unaweza ukasababisha kuwa na presha kubwa, na umri mara nyingi unapoanza miaka 40 na kuendelea tunasema umri wa utu uzima. Na kingine ni uzito mkubwa, ambapo tukichukua resheni ya uzito na urefu wako kwa kitaalamu inaitwa BMI, inapokuwa 25 na kuendelea tunasema uzito ambao unakuwa mkubwa, lakini inapokuwa juu ya 35 au zaidi ya 40 na kuendelea, uzito uliokithiri na wenyewe ni sababu kubwa mojawapo. Kuna vingine ambavyo vinaambatana navyo ni kutokana na utumiaji wa chumvi kupindukia, utumiaji wa pombe, hata na uvutaji wa sigara. Katika tafiti za sasa hivi zimeonyesha zenyewe ni vichochezi vya kuwa na presha kubwa. Kuna sababu nyingine, misongo ya mawazo, kutopata muda wa kupumzika vizuri, magonjwa yanayoambatana nayo kama magonjwa ya figo, kisukari, na yenyewe vinaweza vikaleta shinikizo hili la damu. Sasa tukiangalia kuna aina ngapi za shinikizo la damu? Kuna aina kuu mbili. Tunaweza tukasema kuna hii inaitwa primary hypertension. Yaani hii unapata kwa sababu ya ule umri umefikia, ama kuna vichochezi katika familia yako ambavyo vinasaba unavyo, unapata hii primary hypertension. Na aina nyingine tunaita secondary hypertension. Yaani hii ina vichochezi au visababishi ambavyo vingine nimesema hapo awali. Unaweza ukawa na shida katika mfumo wako wa figo, inaweza ikaleta pressure, au system inaitwa endocrine system, ni kama vile kisukari, magonjwa ya pheochromocytoma, ama unaweza ukawa na uzito mkubwa sana, ambao vingine unaweza ukawa unajua sababu yake kuwa na uzito mkubwa, au sengine usijue kwa nini umekuwa na uzito mkubwa. Ama unaweza ukawa na viuvimbe mbalimbali ambao vinaweza vikawa vinachochea utengenezaji za homoni kubwa ambazo zinasababisha kuwa na presha kubwa. Sasa tukiangalia kuna aina hizo mbili, lakini kuna aina nyingine za pressure, aina za pressure inaweza ikawa either umeshaanza kuitibu lakini unaona haiendi vizuri, tunaita resistance hypertension. Yaani umeshatumia dawa tatu au zaidi, ikiwepo na ile ya kupunguza maji mwilini, lakini presha yako bado iko zaidi ya 140 chini ya 90. Au kuna nyingine inaitwa malignant hypertension, yaani ni pressure inakuwa ya juu sana ambayo inaweza ikaambatana na pressure ambayo inakuwa zaidi ya 200 chini ya 120 na uwepo wa uumizaji wa baadhi ya viungo vya mwili kama vile macho, moyo wenyewe ukapata heart attack au heart failure au ukaumiza na figo. Kwa hiyo tunaita malignant hypertension. Au kuna aina nyingine ya pressure inaweza ikawa tunaita isolated hypertension. Hii inaweza ukawa na pressure ambayo sio lazima zote mbili, yani ya juu na chini zikapanda. Kama tulivyosema kuwa 140 ya 90 inaweza kaanzia na kwenda juu, lakini unaweza ukawa na 140 chini ya 70. Kwa hiyo tunaita isolated hypertension. Sasa tukitoka kwenye hizi aina za shinikizo la damu, tunaangalia je, unawezaje kuziweka katika magrupu mbalimbali. Ipi ni hatarishi zaidi ya mwenzie? Tunaita grading ya shinikizo la damu. Tuna grade ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa kwenye grade ya kwanza ambayo tunasema yani kama stage ya awali au ya chini, ambapo presha yako inakuwa inaanzia 140 chini ya 90 mpaka 159 chini ya 99. Hii tunasema ni gredi ya awali. Tunaenda kwenye gredi ya pili ambayo hii inaanzia kwenye 160 chini ya 90 na ya chini inapeka mpaka 169, 179 mpaka 109. Kwa hiyo hizi tunasema ni gredi ya pili. Sasa gredi ya juu kabisa ni pale presha yako inapokuwa inaanzia 180 na ya chini ya 110 na kuendelea. Hii tunasema ni gredi ya juu kabisa ya shinikizo la damu. Lakini zote hizi unapopatikana nazo huwa tunaangalia hipi tunapoa, zote zina uhatarishi wake, hamna ambayo ni ya juu sana, ya kati au ya chini. Kwa hiyo tunaenda katika kuangalia visababishi, yaani tunapima nini kinaweza kikawa kinasababisha ili uweze kupata matibabu husika. Sasa tunaenda kwenye upande wa matibabu. Kwanza tukianza kwenye upande wa matibabu, tunaanza kufanya na vipimo. Vipimo hivi ni kupima hiyo presha yako. Tunaanza na kupima presha mikono yote miwili. Unaweza ukapima mkono wa kulia na upima wa kushoto. Kwa hiyo tunalinganisha, je, presha yako ziko sawa pande zote mbili? Na kingine ambacho tunafanya, kuna wengine labda hawajijui wana shinikizo la damu, lakini wanakuwa na dalili kama nilizosema awali za kuwa shinikizo la damu. Hawa tunaweza wakawa wanaitwa masked hypertension. Yaani anapokuja hospitali, unapompima presha yake inakuwa chini ya 140 ya 90. Sasa hawa ni walengwa ambao tunawafungia kifaa kinaitwa ambulatory blood pressure monitoring device. Hiki kifaa kipo kwenye taasisi yenu ya Jakaya Kikwete, ambao tunafunga kwa masaa, unakaa nacho kwa masaa 24, kina rekodi presha yako pale ulipoondoka mpaka utakaporudi baada ya masaa 24, tunakifungua na kukisoma zile presha ambazo zimekuwa zimeandikwa kwenye ile mashine wakati ulipoenda nacho nyumbani au kwenye shughuli zako. Hii sasa itatuangalia, je, kuna wakati ambapo unafanya shughuli zako tu, presha yako je inazidi 135 ya 85? Kwa hiyo wewe utakuwa ni mmoja wapo una presha lakini hujijui, ama inaweza ikaa zaidi ya hapo. Kwa hiyo unapata dalili hizo ambazo tunazisema, lakini ukija kwenye sehemu husika unakuta presha yako iko chini ya kile kiwango ambacho uliambiwa. Kwa hiyo na vifaa hivyo vipo, kwa hiyo tungependa sana mje tuvipime na kuangalia hizo dalili zote. Kingine pia tunabidi tupime damu, tuangalie sukari yako ipoje. Kama tulivyosema awali, kuwa na sukari kubwa, wengi sana hawajui kwamba wana sukari. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sukari ipo ikasababisha shinikizo la damu au shinikizo la damu ikawa juu. Kingine tunaangalia vipimo vya figo, vipimo figo zako zinasafishaje uchafu. Tunaangalia cholesterol, kiwango gani cha lehamu katika damu yako. Na kingine pia kuangalia mkojo. Mkojo tunapopima sio kwamba unaangalia kama una infection. Je, kuna visababishi vingine vyovyote ambavyo vimeumiza chujio la figo likaweza kusababisha wewe kupata shinikizo la damu, ama shinikizo la damu lishakuumiza kabla likaenda kuumiza chujio hilo la figo. Na tukishatoka na hapo, kuna vipimo vingine vinaitwa ECG, ambao hivi tunapima umeme wa moyo, tunaangalia Mdundo wako wa moyo unaendaje na ufanyaji kazi wake. Kingine tunapima kipimo cha echocardiogram. Hii ni kama ultrasound ya moyo. Unaangalia maumbile ya moyo yalivyo na ufanyaji kazi wake na vitu vyote ambavyo vinafanya kazi katika ule moyo na ambavyo vitasaidia katika matibabu yake. Kwa hiyo tukitoka kwenye sehemu ya upimaji tunaenda kwenye matibabu sasa. Tuko kwenye matibabu yenyewe. Sasa kwenye matibabu yenyewe kikubwa tunachoanza nacho, wale ambao wanakuwa na stage ya awali, tunashauri cha kwanza kabisa tuanze na kubadilisha staili za maisha. Staili za maisha maana yake nini? Tunaposema lifestyle
Advance TV.